Nilienda kwenye ofisi ya waziri mkuu, nashukuru nilipata maelekezo kutoka kwa Waziri Jenista Mhagama, lakini baadaye lilishindikana, lilipewa majibu kwamba litashughulikiwa na chuo kile ambacho kimetoa mchango mkubwa kwa serikali. Ninaomba ulitizame kwa jicho la huruma na hasa kwa wale watu waliohusika. Leo kama kanisa tunahangaika kwa kuchangisha sadaka, na wako watu ambao walihusika kwenye kuchukua hiyo fedha zaidi ya bilioni 3.3.5 kutoka benki ya TIB. Niliomba Mungu nikasema kuna siku nitakuona Arusha, nikakuona lakini sikupata nafasi. Nikasema nitaomba kuna nafasi nyingine, na hii nafasi imekuwa ya pili. Ninaomba uingilie kati hili jambo kwa huruma zako, kwa sababu sasa tunaombaomba kwenye makanisa. Uliona maandamano kule, wafanyakazi waliandamana, wengine wakataka kulala barabarani, lakini wako watu waliofuja fedha hizo za mkopo huo, na leo chuo kiko kwenye riski kubwa ya kuuzwa kwa sababu ya watu wa namna hiyo ambao wameshiriki jambo hilo. Ninaomba kwa kweli kwa mkono wako, na nilieleza jambo hili kwa mkuu wa wilaya kwamba kuna fedha pia zilikuwa zinatoka nje, na niseme wazi pia kwamba tunaomba serikali yako, kwa kuwa ni serikali inayotaka wanyonge hao wafikiwe. Wengine walikuwa wanapokea fedha moja kwa moja kutoka nje, kwa hiyo hakuna mtu anayejua zinaingiaje, zinafikiaje, na leo tumezuiliwa chuo hiko, hatuwezi kudaili wanafunzi, tunadaiwa kodi za serikali, wafanyakazi wanadai, lakini waliotufikisha hapo wapo. Sasa wakati mimi nimechaguliwa, bahati moja mbaya au sio ni nzuri, nimechaguliwa nikiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo wale wazee wakawa wanasema huyu ni kijana, unajua vijana wana haraka sana, hawajui mambo. Kwa hiyo kijana kuwa askofu ni matatizo hayo. Kwa hiyo wakawa wanatumia loophole hiyo na nguvu yao walio nayo kiuchumi, kila nakoenda wanajaribu kublock. Mpaka nikasema ili kanisa ningekuwa na gereza, kuna watu na mimi ningewaweka ndani. Ni kwa sababu tu sina gereza wala sina vyombo vya kuna watu ningewafunga hata kama ni wachungaji. Hata nilimsikia askofu akisema pale kuna wachungaji sio vizuri kuweka mchungaji ndani. Kuna wengine wanastahili kuwekwa ndani ili mradi tu asionewe. Nashukuru Mheshimiwa Rais, nilikuwa na mengi lakini
Labda Baba Askofu nikuulize, hao waliochukua hizi bilioni 3.3 ni maaskofu au wachungaji au mapadri?
watendaji wa chuo waliokuwa kwa wakati huo ambao wamestaafu ndio walihusika kwenye kuchukua mkopo huo.
Watendaji wa aina gani? Unajua
Kwa maana mkuu wa
wewe ni Baba Askofu, naomba unieleze tu ule ukweli.
ndio.
Waliochukua bilioni 3.3 ni watendaji tu au hata maaskofu waliokutangulia walikuwepo? Ili nipate ruhusa mbele ya waumini hawa na wachungaji hawa na maaskofu hawa na mashehe, kwa sababu Baba Askofu Manase nakueleza kiukweli, ukimumunya mumunya mahali hutaisaidia serikali.
Asante.
Ukipapasa papasa hata dhamira yako itakusuta.
Nataka kusema ni
Nataka uzungumze ule ukweli uliomo kwenye roho yako, ukweli unaoendana na upako uliopewa na Mwenyezi Mungu, ukawa wewe kiongozi na ukawa askofu ukiwa bado kijana, ili tutatue hili tatizo.
ndio. Inayohusika exactly ni bodi pamoja na aliyekuwa mkuu wa chuo ndio wanaohusika. Kwa sababu
Kwenye bodi humo kuna wakina nani?
kwenye bodi humo kuna Watanzania, kuna Watanzania.